Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi sharrafa hadhihi al-ummata faj'alaha khayra ummah ukhrijat lin-nas ta'muru bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar wa tu'minu billah. Ahmaduhu ta'ala wa ashkuruhu ala ma awlah wa ashhadu an la ilaha illa Allah kataba alkhairiyyati wal falaha lidu'ati alkhairi wal islah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu hamilu liwa'i ad-da'wati wal jihadi wal kifahi. Amma ba'du. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu ma lakum idha qila lakum infiru fi sabilillah athaqaltum ila al-ard araditum bil hayati ad-dunya min al-akhirah fama mata'ul hayati ad-dunya fil akhirah fama mata'ul hayati ad-dunya fil akhirah illa qalil illa tansuru yu'adhibukum 'adhaban alima wa yastabdil qauman ghayrakum wala tadurruhu shay'an wala tadurruhu shay'an wallahu ala kulli shay'in qadir. Ndugu Waislamu, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi cha umma huu nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunamshukuru Mola wetu kama ni wajibu wetu. Tunapaswa tumshukuru Mola wetu kwa wingi sana. Sisi ni waja na wahitaji, tunamhitaji Mola. Moja ya adabu kwetu kwa Mola wetu ni kupeleka shukurani kwake kwa kumshukuru sana, kumshukuru kwa aina zote, kumshukuru kwa kutumia midomo yetu kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin, na kumshukuru kwa kutumia vitendo vyenye kuonyesha kwamba pia hiyo ni shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wahitaji na kumhitaji Mwenyezi Mungu ndio ukamilifu wetu. Ukimsikia mtu anasema mie simhitaji Mwenyezi Mungu, basi ujua ana kasoro. Lakini ukamilifu wetu sisi ni lazima tumhitaji Mwenyezi Mungu. Tunamhitaji Mwenyezi Mungu kwa vitu tunavyovijua, na tunamhitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mambo tusiyoyajua, lakini yeye anatufanyia Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hakuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikawa ndio mfumo wetu wa maisha. Kama vile wewe kiumbe mwenzako anapokufanyia ihsan, huna cha kumlipa isipokuwa unapeleka shukurani, unamshukuru sana, na hasa ikiwa lile tatizo usharanda sana kwa viumbe wenzako wakutatulie, lakini bahati ikawa nzuri ukamwendea yeye akakutatulia lile tatizo, na lilikuwa ni kubwa kwako, limekukaa, basi wewe huna cha kumlipa isipokuwa mara nyingi sana unakuwa unamshukuru sana.
Tena naambia nakushukuru sana, unatia na taukidi, manake nakushukuru sana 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 ndugu yangu. Alhamdulillah. Na alhamdulillah unasema kiumbe mwenzako tu, kiumbe tu mwenzako amekusaidia kwa jambo lolote lilokuwa zito. Sasa seuzo huyo aliyosababisha yeye sasa huyu kukusaidia, ulikuwa unatakiwa mshukuru vipi? Alhamdulillah, tumshukuruni sana Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, bado kama tulivyosema katika darsa kama 5 zilizopita au 4, ya kwamba bado tunaendelea na kufahamishana neno gumu lililokuwemo katika kichwa chetu kwa kipindi kirefu sana, ambalo neno hili tulilifahamu vibaya mno na likatukosesha kwa kule kulifahamu, tukakosa haki nyingi sana za kimsingi, tukakosa fadhila nyingi sana kwa Mola wetu kwa kutokulifahamu hili neno ambalo limetumika sana ndani ya Qur'ani. Lakini lilichukuliwa neno hili na waliokuwa wasomi wapenzi wa maisha ya dunia, wamekaa wakalijadili, wakasema hawa wakilifahamu vizuri sana hawa Waislamu hawa, bila shaka hatua zao zitakuwa ni kubwa mno. Kwa hiyo acha hili swala tuingize akili zetu, tuingize fikra zetu, tulie katika njia ambazo kwa wao likitajwa watishane wenyewe kwa wenyewe. Na ndivyo lilivyo, likitajwa neno jihadun, basi kama mtu pana viatu anakamata viatu anakunuta kabisa anaondoka. Maanake tayari ushamwambia wewe, umetaja kitu kwake yeye hakimu kabisa katika akili, yani kimetengenezwa kitu hicho mpaka akakubali. Kumbe sivyo kabisa, ndo kama vile ambavyo tulikuwa tumeona katika darasa zetu. Kumbe hata wewe mnyonge wa Mungu, kulikuwa kuna milango yako kwenye neno hilo ambayo ingekusaidia sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama tulivyozungumza, milango hii imefungwa. Walioifunga wataalamu waliokuwa sio Waislamu mara nyingi sana, kama inavyotuambia Qur'ani. Wewe hata ukimsikia nani anasema, lakini alokuwa sio Muislamu, hakuvaa vazi la Uislamu, basi kwa vovote mara nyingi sana huwa ni adui wa Waislamu na Uislamu. Ni wachache tu. Na ndio maana unaona sasa hivi vita vikubwa vya maneno vimo kwenye mitandao baina ya waliokuwa sio Waislamu na Waislamu, kwa mambo ya kipumbavu na upuuzi mtupu. Lakini havikutokezea bure bure vita vya maneno, na huyu kusema hivi na huyu kumkashifu huyu na huyu kumkashifu huyu. Tunasema kila siku watu huwa hawabahatishi, wanajipanga na wanatengeneza na hufanikiwa. Cha msingi tunachotakiwa sisi tufanye kama mtu aliyokuwa kalala usingizi hivi, hajui kinachopita hivi, ghafla akaamshwa, na alipoamka akaambiwa, mbwaya, una habari ile sehemu uliokuwa umeweka pesa yako sasa hivi moto, sasa hivi utafika, utaenda kuunguza. Hebu angalia atakavyonyanyuka, namna usingizi utakavyomtoka kukimbilia ile sehemu ambayo ipo hazina yake, kaambiwa sasa hivi itashikwa na moto. Ndio tuwe kama hivi sasa, yani tuamke. Kuna mambo tulikuwa tunaambizana katika msikiti hapa, watu walikuwa hawaamini, na wengine walifika wakayachukua yale mambo wakafikiria kama labda ni yale mambo yao ya kidunia, yale upumbavu pumbavu wa siasa, ndio wakatafsiri hivyo. Lakini tizama sasa hivi yanavyodhihirika, tulikuwa tunayazungumza hapa, tizama yanavyodhihirika. Na uzuri basi Mwenyezi Mungu alivyofanya, wala hawayagusi Waislamu wenyewe, yanaguswa na wenyewe walikuwa sio Waislamu, wanayatapika wenyewe. Si sasa hivi tunatizama, kumbe wale waliokuwa wakiyasema ni kweli, wenyewe wanayasema wenyewe. Sisi tunayachukua tu sasa, pa pa pa. Huyu ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuliyasema na wengine wakatafsiri walivyotafsiri na wakatutafsiri walivyotutafsiri, lakini jawabu inaanza kupatikana kidogo kidogo, inaonekana wazi sasa hivi yaliyokuwa yamejificha yanaanza kudhihirika ambayo yalikuwa yakizungumzwa. Kwa tunasema Tujalie kama tulikuwa tumelala katika usingizi mzito, tukaje tukaamshwa kwamba bwana amka amka, sehemu ulioweka pesa yako sasa hivi utafika moto. Nafikiria huo usingizi utakutoka, na ndani ya sekunde mbili tatu ushafika sehemu ulioweka pesa yako au ulioweka hazina yako, unakwenda kuichukua hazina yako. Na Muislamu wa sasa hivi awe hivyo, azinduke hivyo, amke hivyo, hasa kwa ile neno aljihad. Likitamkwa aljihad sasa hivi usitikisike, usiumbe sana ukaanza kujitisha kama vile ilivyokuwa limetafsiriwa. Wewe ukafikiria jihad ni kufanya ufisadi, jihad ni kuua, jihad ni kutukana watu, jihad manake uchukue upanga ukapiga. Wewe fikira yako hivyo, lakini umeona tulivyotafsiri kalima jihad maana yake nini? Umeona njia gani tunatakiwa tuishi kama sisi? Umeona njia gani tunatakiwa tuishi? Yani hapo ukiwa una elimu tunakuhitaji. Siku zote tunasema ukiwa una elimu tunakuhitaji, elimu utakayokuwa nayo. Ukiwa una ujuzi tunakuhitaji kadri utakavyokuwa. Ukiwa una fedha tunakuhitaji kadri utakavyokuwa. Ukiwa una mawazo tunakuhitaji kadri utakavyokuwa. Ili mradi kalimatullahi hiya al-ulya, neno la Mwenyezi Mungu hilo liwe juu kwa wewe hicho ulichokuwa nacho. Sasa ulitengenezwa usifahamu hivyo. Wewe mtaalamu wa kulima ulitengenezwa wala usifahamu hasa hivyo kwamba donge kuna hitaji ndio kapeleke taaluma. Wewe Muislamu uko hapo umekaa ukapeleke taaluma yako, wala hujafikiria hivyo kabisa kabisa. Kumbe ulitakiwa uende kule, kuna ndugu zako wanyonge kabisa kabisa, ulitakiwa uende ukajitolee, ndio kujitolea ukajitahidi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Walladhina jahadu fina, wale wanaojitahidi kwa ajili yetu sisi, anasema Mwenyezi Mungu, lanahdiyannahum subulana, tutaongoza katika njia zetu. Nenda kajitahidi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kapeleke elimu. Wewe si huwezi lolote, we unacho kitu chengine ambacho mwenyewe unahisi hichi mimi nacho zaidi ya wenzangu. Hiyo elimu iliyokuwa nayo tunahitaji katika Uislamu, lakini tumetengenezwa, tumekuwa tuko mbali kabisa. Likitajwa neno hili wewe usharuka, lakini mawanda yake kama tulivyokuwa tumeona ni mapana. Wenzetu walitumia vizuri sana, alhamdulillah rabbil alamin. Akawasifu Mola Allah subhanahu wa ta'ala, na waliokuwa wamefanya ufisadi wakakiona, na wengine vile vile wakayaona mambo makubwa makubwa ya maajabu kwa kalima hii ndogo tu, jihad, yani kupigania dini ya Mwenyezi Mungu, kujitahidi katika kuihami dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, tutawaongoza katika njia zetu. Sie tukaliwacha neno hili tukawa wanyonge, tumekuwa wanyonge dhaifu, ndo tunatukanwa, tunadharauliwa, watu wanatukebehi, tunaonekana kama hatuna maana. Kumbe tulikuwa tuna hazina, tungeikamata hivi asenge subutu mtu kusema lolote. Lakini Muislamu kawaida yake hata ukimwona amenyamaza kimya hivi, wala sio kafikiria kwamba hawezi kitu au hawezi kufanya kitu. Ndio sifa yetu, kwa sababu ndio alivyotusifu Mwenyezi Mungu, wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Hii ndio sifa yetu sio waumini. Tumepewa daraja si Mwenyezi Mungu anawaja maalum wa ibadu rahmani. Hawa ibadu rahmani hawa wanapokutana na wajinga, wajinga akiwasemeza, basi wao huwa hawajibu kama vile walivyowasemeza maneno ya kifedhuli. Huwajibu wao maneno yaliyokuwa mazuri tu, maneno mema tu, maneno ya amani tu. Kwa unapomwona Muislamu katulia, wewe ukafoka ukatukana, usifikiri hawezi kusema kitu, au usifikirie hawezi kujibu kitu, au usifikirie hawezi kufanya kitu, hasa Muislamu akiwa na yakini na Mola wake. Tena Muislamu sifa yake, Muislamu mmoja tu, wala hashughuliki watu wakiwa milioni 1, hashughuliki. Ndio sifa ya Muislamu hiyo. Kwa kumuona Muislamu amekaa kimya, wala usifikirie zebe, si zebe. Qur'ani inamfunza hivyo. Yeye yuko katika kundi la waja wema, ibadur rahman.
Kama Suratul Furqan inavyotuambia, Mwenyezi Mungu anawaja wanapokutana na watu wajinga kifokafoka, hutulia tu akawa wanawatizama tu, wao wanawajibu maneno mazuri tu, mema tu. Wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Ndio sifa yetu. Kwa hiyo tunaweza kufanya kitu, sio kwamba hatuwezi, wala sio kwamba tumekuwa mabanyonge, sio hivyo. Sasa wenzetu wamepitia mambo mengi sana, maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na mtume wetu, rehma na amani zimshukie juu yake. Walipambana katika kulitumikia hili jihadi. Wao waliingia katika jihadi, ile jihadi ambayo sisi sasa hivi ndio tunaiogopa, jihadi hasa ya ukamilifu, jihadul kufar, ile jihadi ya kupambana na makafiri uso kwa uso. Wenzetu walipambana katika mazingira kama hayo, hakuwa na nafasi ya kufanya mambo ya kipumbavu, hakuwa na nafasi. Miaka imekatika, Mwenyezi Mungu akawateremshia nusra, wakaishi kwa salama na amani. Sisi sasa hivi hatujakuta hayo, sisi sasa hivi hatujakuta hayo. Lakini kwani imefutwa na Uislamu? Hajafutwa. Kama kuzembea ni uzembe wetu wenyewe tu, lakini ipo pale pale jihadu katika Uislamu mpaka siku ya Kiyama itasimama, jihadi iko pale pale, lakini kwa maana pana. Sasa sahaba katika mwaka wa tisa, mwaka wa tisa hijiria, mwaka wa tisa hijiria, Warumu wamepamba moto. Warumu walikamata nusu ya dunia. Warumu ndo kama Wamarekani walivyo sasa hivi, namna walivyotikisa. Na Waislamu kama mnavyojua walivyokuwa unyonge wao, lakini imani ilikuwa kubwa. Imani ya Waislamu ndiyo iliyowasababisha kila wanapoingia kwenye mapambano wanashinda. Imani zao waliweka yakini kwamba haya maisha ni ya mpito tu. Kila aya zikiwateremkia vile zikija zinavyoambia, basi wao huchenji, ile imani inazidi tu, na wanajikita kwenye matendo yaliokuwa mazuri. Nasaha za kivita ni ucha Mungu mtupu. Hujafahamu tu zile nasaha za kivita, ucha Mungu mtupu, kuanzia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nasaha zake ucha Mungu mtupu katika vita. Usikate miti, anaambia amiri jeshi, waambie watu wako usikate miti, usije ukapiga watoto wadogo, usije ukapiga wapiga wanawake, watu wazima, vizee, mpaka muone wamechukua silaha na kudhuruni. Msije mkafanya kama hivyo. Nyumba za ibada msije mkabomoa. Yani manasaha ucha Mungu mtupu, anatoka pale umebeba ucha Mungu kwenda kwenye vita, kwenda kwenye vita. Na maswahaba nao wakawa na nasihiana hivyo hivyo, kufa kwa mtume makhalifa na wao wakawa na nasihiana hivyo hivyo, wanashinda. Allah anawapa ushindi, anawapa nguvu, anawasaidia, anaingia mwenyewe Bwana Allah kwa kuteremsha jeshi lake, malaika. Wanapambana Waislamu, wanajikuta katika mazingira mazuri. Kwa mwaka wa 9 huu Warumu kama mnavyojua wapo Sham pale, wamedhibiti vizuri, wamepamba moto. Wakaazimia bwana kusema sasa tunataka tumtie adabu Muhammad. Wakajipanga, wakajizatiti vizuri. Habari ikaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikafika kwamba Warum sasa wamedhamiria ndio kuja kuvamia. Na Warum ndo kama nilivyokuambieni, kama walivyo wa Marekani sasa hivi, hivi unavyoona Marekani walivyo sasa hivi ndivyo walivyokuwa Warum, ile nguvu zao. Mtume akawaambia maswahaba zake. Sasa wengine wakaanza kufanyiza uzito uzito, ili utake ulijue kama hili jambo Bwana Allah analifurahisha kukuona wewe kidete katika Uislamu, kutumia nguvu zako, mali zako, elimu zako, fikra zako, mawazo yako, mbinu zako katika masuala ya Uislamu. Tazama aya hiyo hapo. Tena tunaisoma kila siku, imo katika Suratu Tauba. Hii Suratu Tauba hii imo katika Suratu Tauba aya 39 kuanzia hapo. Hebu tukae hapo kidogo tutizame. Sikize Mwenyezi Mungu anavyowaambia wale wanafanyiza uzito, wanafanyiza uzito, anawaambia hivi. Tena anawaita kwa sifa ya imani.
Sio kwa sababu eti anafanyiza uzito kutoka akawabadilisha majina, anaoita kwa sifa ya imani. Mwenyezi Mungu anasema bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu, angalia, enyi mlioamini, enyi mlioamini, malakum, mna nini nyie viumbe wangu, mna nini nyie, malakum, mna nini? Idha qila lakum mfiru, pale mnapoambiwa nendeni vitani, pale mnapoambiwa tokeni mwende mkapigane, fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Sikilize aya Sura Toba aya 39. Sote tunadurusu Qur'an, tunaisoma Sura Toba, tunaikuta aya hii. Mna nini nyinyi? Mwenyezi Mungu anawaambia mna nini nyinyi? Mnaambiwa tokeni mwende mkapambane fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fi sabilillah thaqaltum ila al-ardi, mnajitia uzito katika ardhi, mnakuwa wazito namna hiyo. Athaqaltum ila al-ardi, mnajitia uzito namna hiyo. Alikuwa akiambua sahaba, anasoma Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia msikilizeni Mwenyezi Mungu anavyosema hivi. Sasa hivi sisi nimesema angalia yetu sisi. Sasa hivi kuna makubwa. We sasa hivi yanakuja makundi yale ya tablighi tu. Yanasema jamani, kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Allah tutoke siku tatu. We ile ukiwaona tu wamesimama anasema kwa ajili ya Allah tutoke siku tatu, wewe unatafuta viatu vyako, unaona kama wale watu wamepitwa na wakati hivi. Kumbe ndugu yangu, wale watu wazuri na lile tendo linamfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wape sapoti, hata kwa kuwakaribisha kwako wanakula tu kwa siku nzima, alafu wako wanafanya kazi ya Mungu. Toa sapota hiyo. Toa sapota hiyo, zunguka nao mtaani. We simama tu, zunguka nao mtaani na wewe unahesabika. Ndugu yangu, mbwa akachukuliwa anaingizwa ndani ya Qur'ani. Mbwa, mbwa, mbwa najis. Tena najisi nzito. Kuna mbwa, kuna nguruwe, lakini Mwenyezi Mungu kamchukua mbwa anamtaja kwenye Suratul Kahfi. Kafanya nini mbwa? Kuungana tuna watu waliokuwa wameshikamana na tauhidi, wanasema Mwenyezi Mungu ni mmoja. Mbwa kashikamana nao tu, wakenda wakalala ndani ya pango pamoja, wakawekwa miaka 309 na mbwa wao ndani. Allah akamtaja ndani ya Qur'ani kwenye Suratul Kahfi, anasomwa mpaka siku ya Kiyama. Ikitajwa idadi ya wale inasema na mbwa wao, ikitajwa idadi ya wale na mbwa wao. Kafanya nini? Kafuata tu watu wa kheri, watu wema. Leo wanakuja ndugu zako wanatoka Afghanistan, wanatoka India, wanatoka Misri, wanatoka si wapi, wanatoka Kenya, wanatoka Tabora, wanatoka Tanga, wamejitolea fi sabilillah kwa mali zao, wamekuja kwenye msikiti wako, unashindwa kukaa kuwasikiliza, unashindwa kuwapa support, kuranda nao kwenye kitongoji, wakawa wanamhubiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unashindwa. Unamsubiri waje waimbaji. Wakija waimbaji kwenye viwanja vya mpira tunajaa zaidi ya watu 50,000 tunakaa pale. Yani uhuni na balaa ndivyo vitu vilivyokuwemo ndani ya mioyo yetu, lakini dini yetu tumeiweka mbali kabisa. Hawa walifanyizwa uzito, wakaambiwa mna nini nyinyi? Malakum idha qila lakum mfiru fi sabilillahi athaqaltum ila al-ardi, mnafanya uzito nyinyi, mnajitia uzito katika ardhi. Alafu akaambiwa mbele, araditum bil hayati dunya min al-akhirah, hivyo nyinyi mmearidhia maisha haya, maisha ya duniani mmearidhia nyinyi kukaa haya min al-akhirah kuliko maisha ya akhira. Mwenyezi Mungu mwenyewe anawaambia sahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu akamwambia fama mata'ul hayati dunya fil akhirah, lakini mjue hayakuwa haya maisha ya dunia haya ukayalinganisha na maisha ya akhira, ila qalili, isipokuwa ni starehe chache tu za kupita. Hayalinganishwi kabisa, hayalinganishwi. Wanaambua hivyo sahaba, ndo tunaambua sisi vile vile. Illa tansuruhu, illa tansuru, iwapo kama hamkufanya jitihada ya kunusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam au kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, yuadhibukum adhaban aliman, Mwenyezi Mungu atakuadhibuni adhabu ifedhehesha, adhabu kali atakuadhibuni kama hamkufanya hivyo. Wanaambiwa Wayastabdil qauman ghayrakum, na Mwenyezi Mungu atabadilisha watu wasiokuwa nyinyi, ataleta watu wengine. Na kweli walitoka majemedari kutoka katika ukafiri bana, walikuja kufanya kazi ya ziada. Wao wenyewe Waislamu wameshangaa, mtu anatoka siku moja katika ukafiri anaingia ndani ya Uislamu, siku moja yeye anakwenda katika vita, siku moja anafanya maajabu. Kina Ikrima hao watoto wa Abu Jahal, kina Khalid ibn al-Walid hao, mpaka wamepewa majina makubwa makubwa, anaitwa na Mtume Saifu min suyufillah. Yani mtu anapigana analia, kwa nini alikuwa kafiri? Kwa nini kishawaua Waislamu wengi? Kwa nini kafanya ufisadi dhidi ya Uislamu? Kina Khalid ibn al-Walid hao. Kwa nini? Anajiuliza kwa nini mpaka mtu anakata roho yuko, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Sehemu zote zenye matukio aliyoyafanya kwenye ukafiri, akifika mtu analia. Mwenyezi Mungu anawaambia Waislamu, yastabdil qauman ghayrakum, kifanyiza uzito basi Mwenyezi Mungu atakachokifanya atabadilisha watu wasiokuwa nyinyi tu, watawaleta. Wakaja kina Ikrima, kina Abu Sufyan, mabwana wakubwa hao, mpaka anakwenda akhera jicho moja akapofua kwa mshale, kapigwa mshale. Mzee kawa mtu mzima anaotetea Uislamu. Watu wanatafuta nani kwenye vita hivi mtu mzima aanze kutoa nasaha na busara. Watu wanatizama tizama, wanamkuta mzee mtu mzima Abu Sufyan. Baina ya mwaka mmoja na kufa Mtume ndo anaslimu, kisha mpiga vita Mtume zaidi ya miaka 20 anaokumbatia Uislamu. Baina ya mwaka anaslimu yeye ndo anakuja kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, analipiza zaidi ya vile alivyokuwa akiwafanyia ufisadi Waislamu. Kila mmoja anakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu ana alama yake, huyu kiguru, huyu mkono hivi, huyu mguu hivi, huyu ana alama hivi, huyu yuko hivi, kwa ajili ya Uislamu. Wewe tazama hiyo aya ilivyokuja tu. Iwapo kama hamkuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu, yuadhibukum adhaban alima, Mwenyezi Mungu atakuadhibuni adhabu kali. Na sio hivyo tu, wayastabdil qauman ghayrakum, atabadilisha watu wasiokuwa nyinyi. Tena wala tadhuruhu shay'an, hamtomdhuru kitu chochote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu yeye ni muweza. Tunaisoma kila siku aya hii, kila siku tunasoma, kila siku tunaisoma aya hii. Ila tansuruhu, na kama hamjamnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanaambiwa basi sikilizeni nikwambieni, faqad nasarahu Allahu, Mwenyezi Mungu ameshamnusuru zamani, kamnusuru zamani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idh akhrajahu alladhina kafaru, pale walipomtoa waliokufuru. Amemtoa Mtume, kazaliwa Maka, kazaliwa Maka, lakini kenda kufia Madina. Kaishi Maka, alipofika umri na kukabidhiwa utume sallallahu alaihi wasallam na kutangaza utume kwenye umri wa miaka 40, kakiona cha mtema kuni, kakiona cha mtema kuni, mpaka watu wakaazimia, wakapanga, wakajipanga vizuri hasa kuitoa roho yake, kwamba hawa walikuwa na uhakika wakimkamata na wamekwisha kumtoa roho. Kina Abu Jahali hao na wenzi wao washasema leo tunahakikisha tunamtia mkononi Muhammad, tunamtia mkononi. Na kweli wakajipanga kweli, na akatoa shauri nzuri sana siku ya Alhamis ile. Nakumbuka sheikh kuzungumza hapa, siku ngumu sana hiyo. Wakasema lakini mnajua huyu Muhammad huyu, walipokuwa wamekuwa katika Daru Nadwa, jumba lao lile la kupanga ufisadi la makutano, wakasema bana, huyu Muhammad huyu, masuala ya kumpiga mtu mmoja huyu, kabila lake la Kikureshi linaweza likaja likaleta matatizo, likapambana na kabila litakalomuua Muhammad. Sasa cha kufanya hapa, rai ikatolewa, kaambia hapana, kila kabila limtoe mtu mmoja, alafu lende likampige Muhammad pigo moja kwa watu wote, pigo moja, kwa sababu kabila lake Muhammad halitaweza kupigana na makabila yote yaliokuwa hapa Maka. Na raia walivyoitoa, Ibilisi maluni alikuja katika ardhi ya Maka walipokuwa wanapanga lile bunge lao, washasema siku fulani na mkutano wao. Akaingia Ibilisi maluni kwa umbile la mtu mzima, shekhe mtu mzima akaingia Daru Nadwa, kaingia ndani pale, anazuiliwa nje, asema mnazuilia nini?
Mimi ni shekhe kutoka Najdi huko, nimesikia habari kwamba mmeazimia rasmi kutaka kumtokomeza Muhammad. Sasa nimekuja rasmi kutoa mawazo ya kwamba vipi tufanye tuweze kumtokomeza Muhammad. Akasema hey, wewe unatufaa. Akapewa ruhusa, akaingia mtu mzima kabisa kizee akaingia. Na wale kuingia kina Abu Jahil wakapiga kura, wakasema huyu ndo atakayekuwa mzee anamwaga fikra za mwisho, atakayekuwa anatia saini kwamba hii rai ipite au isipite. Akachaguliwa Ibilisi, antikisa mguu tu. Fa mchezo na Ibilisi ni. Ukija shehe na kwa shehe. Ukijifanya unapenda mpira sana na anacheza mpira dada anapiga kwa meno. Ukijifanya hivi, yani ulivyo ndivyo alivyo. Kaingia kwenye Daru Nadwa, akapewa cheo Ibilisi, kakaa kwenye kiti, ndio alikuwa mkubwa kabisa kabisa. Zinatolewa rai, kila rai inatolewa Ibilisi asema hiyo sio rai hiyo, afu anaifafanua yeye. Anasema nyinyi mkifanya kama hivi itakuwa hivi, itakuwa hivi, hiyo sio rai. Kumbe alikuwa anaisubiri rai ya maluni anaitwa Abu Jahal. Abu Jahal kakaa tu hivi anatizama ukumbi, watu wanawaza vipi wa kumdhuru mtume, kila mmoja akija asema hivi asema hivi. Abu Jahal akanyanyuka tu, sasa sikizeni bwana, naona mnapoteza muda tu hapa. Hapa cha msingi Muhammad ni kuuawa tu. Alinyanyuka tu Ibilisi, hii ndo rai bwana, hii hasa ndo rai. Abu Jahal hapa cha msingi Muhammad ni kuuawa tu. Na vipi atauawa Muhammad? Vya kuuawa atauawa hivi, lisije kabila moja likaenda likampiga Muhammad. Hawa Makureshi hawa watarudi nyuma, atalipiga hilo kabila hilo. Cha msingi hapa makabila yote, kila kabila litoe mtu mmoja liende likampige Muhammad. Mtu mmoja anajikushanya anaenda kumpiga pigo moja, akimpiga pigo moja, hili kabila la Muhammad halitaweza kupigana kabisa na makabila yote haya. Ibilisi alisema hii ndo rai, hii ndo rai sasa. Akatia rai pale. Watu wakazimia, akatoka watu. Akazimia, sasa tunampiga vipi? Tunampiga, tunamsubiri usiku, tunamsubiri usiku. Tunakwenda na nyumba yake tunavamia. Mtume wa Mwenyezi Mungu anahifadhiwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu, kajulishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaenda akachukua usuba kwa Abu Bakar Siddiq. Akaambia Abu Bakar Siddiq, hali iliyokuwa kuna kadha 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 kadha, na haji na hama Maka, Makureishi ndani ya nafsi zao washadhamiria kuniua, Allah kishanjuvya. Akaenda kwa Ali ibn Abi Talib akamkhabarisha Ali, akaambia utalala kwenye kitanda changu, mimi naondoka. Insha Allah kesho asubuhi tukipambauka asubuhi, mtu fulani na amana yake, mtu fulani na amana yake, mtu fulani na amana yake, mtu fulani na amana yake. Abu Jahali na dinari kadha zipo nimemkamatia, mtu fulani na dinari kadha. Yani pesa zao wanampa mtume azikamate, wanamuita Swadikul Amin. Ndo kafiri alivyo. Hata kafiri utamwona yuko pamoja na wewe, mnapanga mipango, lakini yeye anaumia na Uislamu wako. Ali anaambia insha Allah Mwenyezi Mungu akituwafikisha kesho panapo haina majaliwa utarejesha amana hii. Akajenga yakini, akaenda kalala kwenye kitanda cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akajifunika guo la mtume sallallahu alaihi wasallam. Makureshi wakaja wakamzingira mtume katika ile nyumba, mtume akatoka, walipigwa na usingizi, akatoka akawasomea, akachukua mchanga akawasomea ile waja'alna min baini aydihim sadan wa min khalfihim sadan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Akatoka hivi hajamuona, wamepigwa na usingizi, akawekea na mchanga. Saitani linachomoza jua asubuhi hivi, wanachungulia wahesabu yao yote wanaojua kama Muhammad yumo ndani, kumbe alikuwa kalala katika kitanda alikuwa ni Ali ibn Abi Talib. Mtume huyo ameshatoka. Hapo ikaja ikatangazwa, kwanza alikamatwa huyo Ali, alichezea kichapo, alipigwa vibao vizuri na Abu Jahal, akafungwa huyo Ali, alafu akaja akaachiwa. Abu Jahal akatangaza sasa atakayempata Muhammad sasa na mpa ngamia 100 safi, haizan bora safi kabisa, ngamia moja, akimleta hai au amekufa. Watu wakaanza kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wakaanza kumtafuta huyu nabii wetu, ukimtaja wewe unamsalia sallallahu alaihi sallallahu alaihi. Anatafutwa kutolewa roho yake kwa ajili ya hii dini ya Uislamu. Wewe unaoivutia sigara, unaoilia tumbaku, hii dini ya Uislamu haina uchungu uliokuwa huifanyii uchungu. Wanamtafuta watu, na aya unazisoma na zimo ndani ya Qur'ani, hizi hapa hazijafutwa, zimo hizi hapa.
Akaenda akajificha katika pango la Jabal Thawr, ndo Qur'ani inavyorekodi. Pango la Jabal Thawr, akaenda akajificha yeye na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, watu wawili tu, watatu yao walikuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akatafutwa, yani njia alizofanya Abu Jahal na watu wake, wakamtafuta, akatafutwa mtaalamu wa kufata nyayo, na kweli mtaalamu kasoma nyayo za Abu Bakar, kasoma nyayo za Mtume mpaka akafika kwenye pango. Mtaalamu kamaliza kazi, anasema huna hapa ndipo alipo Muhammad, na humu ndani ya pango ndimo alimo. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema vipi? Nyinyi kama hamkumnusuru huyu Muhammad, hamkumnusuru huyu Muhammad, faqad nasarahu Allahu, Mwenyezi Mungu ameshamnusuru. Idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari, ndio aya idh huma fil ghari, pale walipokuwa wawili ndani ya pango, Allah amenusuru. Wako ndani ya pango mle, wakaja mpaka pale. Abu Jahal pale akasema, siku zote walikuwa wanatuambia kweli, tunakuamini, unatuonesha alama kweli, tukifata kitu tunakikuta. Leo umesema uongo. Ah, Muhammad aingie humu? Eh bwana, usifanye mchezo na Mwenyezi Mungu bwana, Mungu mkubwa. Yaani wenyewe wanapinga Muhammad aingie humu. Siku zote ulikuwa unatuambia kweli, tukifuata au ukituonesha hivi na kuenda tunafanikiwa. Leo bwana umetudanganya, unatuambia sio kweli, leo Muhammad hawezi kuingia humu. Kumbe yumo ndani mle Nabii Muhammad na Abu Bakar Siddiq kwenye pango la Jabali Thawr. Tena kama pale walipopanda wao, kama laiti wengeondosha ile miguu yao waseme hivi wachungulie, wangaliwaona. Lakini aliwaziba Mwenyezi Mungu wote wote waliofika pale katika kumdhuru Mtume. Hakumuona Mtume, lakini Mtume na Abubakari wao ndo walikuwa wanawatizama hivyo unawaona. Aya kwenye sura Tauba aya 39 ukiisoma mkasa wake ndo huo. Anatoa habari Mwenyezi Mungu, anawaambia Waislamu waliofanyiza uzito mwaka wa 9 kupigana na Warumu. Warumu ni wababe kama wa Marekani hivyo unavyoona wakati huo, kama wa Marekani unavyoona sasa hivi ndio ilivyokuwa Warumu mwaka wa 9 huo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia faqad nasarahu Allahu idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari. Thaniya ithnaini, mmoja na mwenziwe ni wa pili yake. Faqad nasarahu Allahu, hakika Mwenyezi Mungu ameshamnusuru. Idh akhrajahu alladhina kafaru, pale walipomtoa waliokufuru, walipomtoa. Thaniya ithnaini idh huma fil ghari, mmoja na mwenziwe wa pili wake ambaye alikuwa amefuatana naye Abu Bakar Siddiq. Idh huma fil ghari, walipokuwa ndani ya pango, ghari pango, Jabal Thawr, kwa nusuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idh yaqulu li sahibihi, pale aliposema akimwambia rafiki yake Mtume, anamwambia Abubakar, alikuwa analia machozi yanamtoka Abubakar Siddiq, analia maana anawaona wale pale wapo juu, anaona hapa Muhammad anafariki tu, sio kujinini, Muhammad hapa anafariki tu, Mtume hapa anafariki. Hawa jamaa namna walivyo pale, wakituona hapa hawa jamaa wanatumaliza tu. Analia Abubakar Siddiq. Mtume akamwambia maneno haya, Mwenyezi Mungu akachukua ndani ya Qur'an, la tahzan Abubakar, wewe usihuzunike, la tahzan, usihuzunike, inna Allaha maana, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi, usihuzunike, usihuzunike, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Anaambua Abubakar Siddiq wakati analia machozi yanamtoka, Makureishi wako juu wanataka kumdhuru mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kazi waliofanya wao jihadul kufar. We sasa hivi si unayo mali, tunahitaji mali yako yo. Walimu wa vyuo wanaacha mavyuo shamba huko na mitaa mingine. We ni tajiri, hebu tumia mali yako. Kusanya walimu wa vyuo 150, kusanya walimu wa vyuo 200, eka mwezao milioni zako 500. We tajiri, unasifika Tanzania, unasifika Zanzibar, unasifika Afrika Mashariki, unasifika duniani. We tajiri. Vyuo vinapokotika, kwanza kuna vita vya vyuo hiyo katika Wizara ya Elimu mbali. Hiyo Wizara ya Elimu tu mbali inachangia katika kuporomoka maadili ya Waislamu na Uislamu mbali.
Na malengo yao na nia yao nafikiria kutaka kufuta kabisa mazingira ya watoto kusoma Qur'ani vyuoni. Na sijui ni nani mwenye kupanga utaratibu huu. Sasa hivi tunastahamili, lakini tutafika pahala hatutostahamili Waislamu. Kwa sababu watoto hawaendi vyuoni, hawasomi Qur'ani tena, darasa la 4 kambi, darasa la 7 kambi. Wakati sisi tumesoma na walimu wanamaliza silabasi zao darasani, kama tusaidiwa tunasaidiwa kwa njia nyingine, lakini kulikuwa hakuna uzushi huu ambao watoto wanakimbia sasa mavyuoni. Hamna mavyuoni watoto, kwa sababu makambi ya darasa la 4, makambi ya darasa la 7, makambi ya form 2, hakadha. Yani ule Uislamu tuna ubanja wenyewe. Wizara ya Elimu inachangia, tunawanyoshea kidole kila siku, lakini tutafika wakati hatutostahamili. Kwa sababu inafika wakati kuna mtu anaona kitu, kuna watu wengine hakioni. Aliona Sheikh Kurwa hapa madhara ya utalii wakati wa utawala wa Salmini, aliona Sheikh Kurwa, watu wakafikiria mwendawazimu maskini yule Sheikh yule. Sasa hivi yuko mikoani huko, mfalme mikoani, mfalme alikohamishwa, mfalme hataki kurejea huko, mfalme aliko huko sasa hivi, utukufu alioupata alikotupwa huko katika utawala huu uliokuwa nimeuzungumza. Alikuwa akizungumza mambo ya kheri tu, anasema jamani, utalii huu tuutizame vizuri na tabia zetu sio Waislamu Zanzibar, tumurikeni vizuri, tuwekeni utaratibu. Haukatazwi katika dini, nani kweli haukatazwi katika dini, lakini tutizameni vizuri, una madhara ndani yake, tuwekeni mipaka na utaratibu. Tizama sasa hivi athari yake, tizama sasa hivi athari yake. Tukamuona mwendawazimu ule na watu wakamshughulikia maskini, lakini wako wapi waliomshughulikia sasa hivi? Yeye yupo anadunda, anachezea kompyuta, anafanya kila kitu. Wako wapi waliomshughulikia sasa hivi? Hivi ndivyo ilivyo dini. Hasa na hii masala ya chuo, masala ya Qur'ani haya sasa hivi yanavyochezewa. Angalia yanavyochezewa. Yanapikwa huko, sisi tunacheza tu, hatujui wapi yanapikwa, yanapikwa huko. Watu wanahama, watoto wanahama katika vyuo vya Qur'ani. Sasa hivi hamna. Wewe tembea kuanzia kesho, tembea katika vyuo vya Qur'ani, katizame watoto wenye rika za kuanzia miaka 12 tu, katizame, tabu kumpata. Si Jumamosi na Jumapili mwalimu wa chuo alikuwa anaitegemea hiyo, basi pia Jumamosi na Jumapili hawapatikani hao watoto. Kusoma huko kusoma gani bwana? Na nani huyo aliotoa mawazo ya kwamba sisi tukifanya hivi ndo watoto wetu Zanzibar watapasi sana? Nani? Ndo watafeli sana sasa, kwa sababu wanamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaacha neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaacha nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tutarajie tupate viongozi waendawazimu baada ya miaka 10 mbele. Tutarajie yote hayo kwa sababu hawajui dini, hawasomi Qur'ani, hawana mawazo ya Mungu. Tutarajie kupata watu makatili baada ya miaka 15 mbele. Na sisi tumekaa tu hivi. Na hii ndio jihadi yetu, hii hapa ndio jihadi yetu. Hii hapa ndio jihadi yetu sisi. Katika zile jihadi tulizokuwa tukizitawanya, hii ndio jihadi yetu ya kuzungumza haya, tunatoa dira, tunawafahamisha watu. Jamani, Qur'ani siachwe hii. Jamani, Qur'ani siachwe hii. Nyie tathminini, tazameni tu nyie, mtaona mambo haya ndio tunazungumza. Mtaona. Leo mfika Zanzibar, kama unaweza kutoka hapa mpaka Amani, kama utakuwa unamkamata mtoto njiani unamwambia hebu somee sura fulani, utafika mpaka Amani. Kuna watoto sura hizo watakuwa hazijui, na ni juzuu ya pili tu hazijui. Shakimbia mavyuoni, hajui kusoma. Mtoto darasa la 4 hayuko chuoni tena. Ukishakumweka kambi miezi 4 tu anaona raha ya nje, kurudi chuoni harudi. Hiyo ishatoka. Atakuhitimishia nani? Atakuja kuombea dua nani? Tupatizame hapo. Tupatizame hapo. Al-Qur'anu nurun. Qur'ani ni nuru. Nilikwambieni kama mlikuwa mnataka kujua Qur'ani ni nuru, hebu fuatilieni mkasa wa skuli ya Kirinjiko, iko Dar es Salaam, iko Dar huko. Kirinjiko, fuatilieni huko. Kuna kadhia moja muhimu sana imetokezea ya mtu aliyokuwa sio Muislamu, kiongozi wa kanisa, lakini mtoto wake kampeleka kwenye skuli ya Kirinjiko kwa sababu mwisho alipokuwa ameandamwa na wafuasi wake akasema nyewe hamfahamu, kule wanasoma Qur'ani, wanahifadhi Qur'ani, na vijana waliokamata Qur'ani wako bright sana, msifanye mchezo, wachunguzeni. Kwa hiyo nimempeleka mwanangu kule na mimi aende akafanye hayo. Kirinjiko, tafuteni kadhia hii, ipo Kirinjiko, muone faida ya Qur'ani. Leo watoto wetu wasomi Qur'ani, masomo ndo yale yale, walimu ndo wale wale, sijui kimezidi nini.
Kesho Jumamosi kuamkia Jumapili, fanyeni research, randeni katika mavyuo, mnakuta watoto na mikoba skuli kama kawaida yao Jumamosi Jumapili, aliyokuwa akitarajia mwalimu wa chuo kumfinyanga mtoto, mnakuta wao kama kawaida, skuli yao kama kawaida, hapatikani mtoto. Na sio wazee tumekaa tu hivi, tumekaa tu hivi, tumekaa wala hatujafikiri, yani ule uoni wetu uko finyu, wala hatujafikiri. Tunahisi hili ni jambo jema, tumetendewa jambo jema. Hili ni jambo jema na tumetendewa jambo jema. Na hii ndio jihadi yetu sisi. Kwa maana jihadi tofauti na vile ulivyoifahamu wewe, ile jihadi ile ya kutishwa wewe kwamba jihadi ni kupiga, kudhulumu, kufanya, sio hivyo. Unayo mali, tusaidie katika dini ya Uislamu. Kuna wagonjwa wanataka kwenda kutibiwa, wako hospitali ya Mnazi Mmoja, wamepungukiwa na pesa. Unao mali, jihadi yako hiyo. Toa mali hiyo, peleka ndugu yako wa Kiislamu apate nusra, apate uhai, apate aishi vizuri, apate aheme. Toa mali yako. Kuna mtoto wa Kiislamu anataka msaada wako, anataka kwenda kusoma chuoni, mzee wake kapungukiwa na pesa. Toa pesa yako, mchangie mtoto wa Kiislamu huyo hapo. Kuna watoto hawana ujuzi, wewe una ujuzi wa aina yote, tumia ujuzi wako upeleke kwa watoto wao, wasaidie, kama ni jamii na kama sehemu nyingine. Hiyo ndio maana ya jihadi. Alafu kuna jihadul kufar, jihadi ya kupambana na makafiri, ambayo ndo mtume hiyo kapambana nayo kutwa kucha ndani ya miaka 23 alikuwa hapumui. Hapumui Nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, miaka 23 baada ya kupewa utume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo masahaba wanaambiwa yupo nyi wapo nyi kama hamtomnusuru, ameshamnusuru zamani. Ndio akatolewa habari hii, wakahadisiwa habari hii, wakawa wanasimuliwa habari hii pale walipokuwa watu wawili tu, yeye na Abu Bakar Siddiq katika pango. Walipokimbia wakaingia katika Jabalu Thaur, wakaingia mle ndani, Allah akapitisha uwezo wake akawahifadhi, wakakaa mle siku tatu katika pango la Jabali Thaur. Kwa hiyo tunapokuwa tunasoma hizi tuzisome na tuzingatie kama mtume halije mimi. Huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, je mimi? Afu wewe ufanye jitihada yako. Wewe tunakutaka ufanye jitihada yako sasa. Umesikia pale chuo kimekufa, mwalimu kaacha chuo, kaondoka kwa sababu tu ya mshahara au kwa sababu tu ya matatizo. Wewe una uwezo, nenda kasimamie zoezi hilo, mwalimu arudi pale asomeshe. Hiyo jihadi yako wewe. Lakini ilifungwa hiyo, usifahamu hiyo. Kuna maskini pahala anaomba, kuna maskini mnyonge ana matatizo, wewe ukenda, hiyo ndio jihadi yako, ukenda kuondosha ile tatizo, hiyo ndio jihadi yako. Kuna sehemu hamna skuli, Waislamu wanapata tabu, au hata kama ikiwa sio Waislamu, wewe una uwezo, eka pale skuli. Hiyo ndio jihadi yako. Mlango mpana kweli kweli umefungwa kwa zege, likatafsiriwa jihadi maana yake kupigana tu, ikawa likitajwa tu unaanza kutikisika tikisika hivi. Kumbe tunakosa fadhila chungu mzima kwa kalima hii ya jihadi. Chungu mzima tunakosa fadhila. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam kakaa katika pango muda siku tatu, na Anas ibn Malik anasimulia mkasa huu, anasema anna Abu Bakar radhiallahu anhu qala, Abu Bakar amesema, radha Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake, amesema maneno haya: baina ana ma rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fil ghari, baina mimi nilipokuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya pango la Jabali Thauri ile, wa aqdamul mushrikina fawqa ruusina, na nyayo za washirikina ziko juu ya vichwa vyetu, tunatazama hivi tunamuona yule Abu Jahal, yule nani yule, tunawaona. Abu Bakar Siddiq anasema maneno hayo. Faqultu, mimi nikasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, lau anna ahadahum rafa qadamahu la absarana, anasema lau mmoja wao angelinyanyua kichwa chao angetuona sisi. Faqala, Mtume akasema, ya Aba Bakari, ewe Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, ma dhannuka, nini dhana yako, bithnaini, kuhusu wawili, Allahu thalithuhuma, Mwenyezi Mungu watatu wake. Ni dhana yako, mbona kama una wasiwasi hivi? Allah watatu yupo, inna Allaha maana, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Ndio ikawa sababu ya huzuni ya Abu Bakar Siddiq ni nini?
Ikawa ni ile hofu yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume akamkataza, fanahahu rasulu, kamkataza Mtume sallallahu alaihi wasallam siwe na hofu. Kwa nini? Taskinan liqalbihi, kwa ajili ya ile kutia utulivu ule moyo wake. Yani moyo wa Abubakari umetoa utulivu, kakatazwa asiwe na dhana kama ile, atulie, Mwenyezi Mungu yuko pamoja naye. Allah fa anzala Allahu sakinatahu alayhi, Mwenyezi Mungu akateremsha utulivu wake. Wa ayadahu bijunudi lam tarauha, akawapa nguvu kwa kuwateremshia jeshi lam tarauha, hamjaliona jeshi hilo, hamjaliona, likawahifadhi Abubakar Siddiq na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aya ikaendelea, wajaala kalimata alladhina kafaru sufla, na akalifanya neno la wale waliokufuru akalifanya kuwa chini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kalimatullahi hiya al-ulya, na neno la Mwenyezi Mungu likawa juu. Wallahu azizun hakim, na Mwenyezi Mungu ghalibun la yughlab, ndo maana ya azizun. Azizun maana yake ghalibun ni mwenye kushinda, la yughlabu hashindwi. Alimun, alafu Mwenyezi Mungu ni mjuzi. Hakimun, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa hikma, ni mwingi wa kuhukumu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Naam. Kwa hiyo neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala liwe juu na neno la wale waliokufuru liwe chini, na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Ndio maana utamkuta Mtume ndani ya miaka 23. Ya tumesema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kapewa utume ana umri wa miaka 40. Lakini alipokuwa na umri wa miaka 38 ilikuwa ni kero kukaa katika ardhi ya Maka, ni kero kwake namna watu vile walivyokuwa wanapotea. Anawaza jinsi gani Mtume atawapa maneno au atawalingania waweze kuacha yale waliokuwa nayo. Kwa hiyo akawa na sifa moja, anahama, anaondoka na kwenda kuishi katika pango. Anakaa katika pango kule kama mwezi mmoja, siku 40, anakaa tu kule. Afu Mama Khadija akawa anapeleka chakula, vinapelekwa chakula Mtume, au kikimwishia anarudi. Lakini mpaka alipotimia umri wa miaka 40, zoezi lile analifanya ndo kule kule kwenye pango Jabal Hira. Sasa sio Thauri, Jabal Hira. Sasa kule kule kwenye pango ndo Mwenyezi Mungu akampelekea Jibril, akapewa utume kule mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kufikiria sana kwenye umri wa miaka 38 anapata tabu, umma namna gani unaangamia. Mimi hata hatufikirii ili zoezi la hao watoto tukua hawaendi vyuoni, mimi nawe hata halikuumi. Sasa wewe ndio unahisi ndio kupasi sana. Ndugu yangu, kuna musabbib, kuna kitu kinaitwa musabbib na musabbab. Ujue hilo bwana, ujue hivyo. Unaweza ukawa na sababu ya kila kitu ya kupata kitu, lakini yule mwenye kusababisha upate akawa hataki usipate. Kuwa hivyo, mjenge mtoto wako hivyo, mjenge hivyo. Unaweza ukawa una sababu ya kila kitu ya kupata kitu, lakini mwenye kusababisha upate akawa hataki. Mfahamishe mtoto wako hivyo, asijengwe kama hivyo ambavyo wanavyojengwa sasa hivi kwamba maanake hapa darasa la saba upasi, maanake maisha yatakuwa mazuri. Mtengeneza maisha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usimwache akaacha kusoma Qur'ani. Maswahaba wakati wa vita vya Hunain walikuwa wana kila kitu sababu ya ushindi, walikuwa wako zaidi ya 12,000. Kwenye vita vya Badri walikuwa 313, wengine wanasema 314. Sipo kauli hizo 314. Ni wachache kabisa, wanapambana na watu wako 1000 na wameingia katika maidani kama mchezo tu hivi, piga piga pale imani zao. Angalia, kuna mwenye kusababisha ushindi, wakashinda ushindi. Lakini kwenye vita vya Hunaini wakajitizama Waislamu, wakajichungulia, wakasema tizama wingi wetu tuliokuwa tunao. Wanamsahau almusabbib, wanamsahau, wakasema tizama wingi tuliokuwa tunao, alafu yakatoka maneno, ama sisi Waislamu hatutoshindwa kwenye vita, hatushindwi sisi. Walifanywa nini? Walifanywa nini kwenye vita vya Hunaini? Allahu akbar. Walitawanyishwa, akakimbia kila mmoja tafrani, wako 12,000, 12,000 hapo, chungu mzima hapo, mpaka nkuja kutanaba akajua kwamba sisi hatushindi kama kumbe kwa wingi Tunachoshinda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-musabbib. Ndio maana wewe ukiomba ya musabbiba, ya musabbiba, unamwita Mwenyezi Mungu ya musabbiba, mwenye kusababisha kila kitu, unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Walipokuja kutanabai, Mwenyezi Mungu akawaunganisha tena, akakaa akawapa ushindi kwa tabu, usifanye mchezo. Lakini Hunaini walikiona cha mtema kuni baada ya kujiona kwamba wao wamekamilika kila kitu. Walikiona cha mtema kuni Waislamu kwenye Hunaini. Kwa mfahamishe vizuri mtu wako ili apate ajengeke imani iliyokuwa sawa. Ufanye kazi ya ziada kama mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam namna alivyosimamia dini. Si mchezo. Si mchezo. Aya, ghazwa, likija neno ghazwa, ghazwa ni vita. Kalima ghazwa, ghazwa kwa mtume sallallahu alayhi wasallam ni vita alivyopigana mtume. Mtume kapigana vita 27. Tazama, ana miaka kafa na miaka 63, kapewa utume na miaka 40, kapigana vita alivyopigana mwenye mtume sallallahu alayhi wasallam vita 27. 27. 27. Naomba uvipange, sikilize hivyo, 27 ndani ya miaka 23 vita 27. Saraya, ukisikia saraya, saraya maana yake ni mtume mwenyewe anamtoa mtu sasa, anaambia kikosi hichi nenda kapambane, nenda kapambane kikosi hichi. Anamtoa Abdurrahman anakuwa ndio kiongozi, au anamtoa Abubakar anakuwa kiongozi, au anakuwa Umar ibn Khattab anakuwa kiongozi. 47 saraya. 47 na 27 jumlisha vita vingapi hivyo? 47 na 27 jamani, vita vingapi hivyo? 47 na 27 vingapi? 74 ndani ya miaka 23. Mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam. We hujaikuta jihadul kufar ya mapanga, hujaikuta. Hata watu wa tablighi pia basi unawadharau, wanakuja msikitini, unatoka msikitini, angalau ukasema nafsi yako, ukakaa ukasikiliza maneno yao, angalau ukawapa support nje, ukawa unatoka nao, angalau ukafanya hivyo. Msikilize mtume wako miaka 23, 70 na ngapi umehesabu? 74. Jasho linamtoka alivyokuwa mwenyewe kaingia 27, 27. Alivyokuwa anatoa sahaba nenda, anashughulika naye mtume vingapi? 47. Ukijumlisha unapata 74 ndani ya miaka 23. Alikuwa anapumua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia kijana leo hata hupo kabisa. Huyu ndo mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye wewe sasa hivi hapa kwenye sala yako unasema attahiyatu almubarakatu, unaendelea mbele, mwisho unasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Unamsalia bwana huyu, unakamilisha hiyo swala yako sallallahu alayhi wasallam. Huyu bwana huyu, idadi hiyo ninakutajia hapo, wewe hata huwazi kabisa, huwazi kabisa kabisa, huwazi na ala hayamo kabisa katika fikra zako. Sasa wenzetu waliyafanyia kazi na wakapata mafanikio sana, ndio maana wakawa wanatoka, wala hawakujali huo muda, wala hawakujali huo muda, anajua kila kitu anatengenezewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hata safari moja Omar ibn Khattab katika utawala wake alipokuwa anatembea, ndio akamkuta yule mwanamke sasa mumewe hayupo, kenda kwenye maidani, kenda katika vita, mwanamke anakitikisa kitanda peke yake. Omar anatembea usiku, yule mwanamke anasema, anatoa abiati ndefu. Omar akaisikiliza ile abiati ya majonzi ya kusikitika, lakini ya ucha Mungu. Anasema yule mwanamke, mumeo uko vitani, anasema maneno haya, fa wallahi laula Allahu la shay'a ghairu, sema naapa kwa Mwenyezi Mungu, laula kama si Mwenyezi Mungu hapana kitu chengine isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lanaqadha min hadha sariri jawanibuhu, kingichi kitanda hichi kingelitenguka, kingelitikisika pembeni mwake. Yani anasema kama sikuwepo Mwenyezi Mungu, akamwogopa Mwenyezi Mungu, kile kitanda yeye sikalala peke yake, kile kitanda wakati ule kingelikuwa kinatikisika. Unafahamu maneno anayozungumza huyo? Kile kitanda kingelikuwa kinatikisika, mume hayupo katika vita. Sasa kama sikuwepo Mwenyezi Mungu, kumwogopa Mwenyezi Mungu. Walakin nani anasema, lakini mimi akhsha raqiban muwakkalan bi anfusina, namuogopa yule mchungaji yule aliyewakilishwa bi anfusina, aliyewakilishwa, naogopa kwa ajili ya nafsi zetu, naogopa kabisa. La yafturu dahri katibuhu, hachoki mwandishi wake kuandika. Omar anasikiliza maneno yale yule mwanamke vile alikuwa anasema, Faqala Umar yarhamukillah, hakumwambia, anasema Umar yarhamukillah, akurehemu Mwenyezi Mungu. Yaani yule mama yuko ndani asema kwa sana chumbani, anajigeuza kitandani, mumewe yuko kwenye maidani, ile jihadul kufari, kimaana ya kupigana sasa na makafiri, mumewe ndio yuko huko. Asema kama sikuwepo Mwenyezi Mungu, sikumuogopa Mwenyezi Mungu, sasa hivi hichi kitanda kingekuwa kinatikisika, maana yake ingefanya khiana, mumewe hayupo, ingefanya khiana. Lakini namuogopa Mwenyezi Mungu, walakinani akhsha rakiban muwakkalan. Anasema yule mwanamke, Omar kama kawaida yake asikia maneno yale pale pale, kwanza akamwombea dua, akamwambia yarhamukillah, akurehemu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akatuma watu wake akasema, pelekeni, kampelekeni nguo mwanamke fulani, kampelekeni chakula mwanamke fulani, na mumewe jina lake fulani fulani fulani. Akapeleka barua kule, akasema yeye ndo mtu wa mwanzo kurejeshwa hapa, kurejeshwa katika nchi ya ardhi ya Maka, arejeshwe mumewe yule, arejeshwe. Halafu akatoka Umar ibn Khattab. Sikiliza sasa, miezi minne hiyo watu wa tablighi wametoa wapi? Akatoka Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, pa mpaka mwanawe wa kike, akagonga mlango kama ni amiri almu'minina. Mtoto wake akatoka akamwita, ya amira almu'minin, ma jaa bika fi hadhihi saa, kitu gani kilichokufanya wewe uje katika nyakati hizi? Bibi Hafsa huyo anatoka Umar ibn Khattab baada ya kumsikia mwanamke anapiga kelele mumewe hayupo, anakwenda kugonga Umar ibn Khattab katika nyumba ya Bibi Hafsa. Bibi Hafsa anashangaa baba yake anakuja katika wakati sio. Amiri Mu'minin, kitu gani kimekufanya uje katika nyakati kama hizi? Akamwambia, sikiliza Hafsa, ni muda gani hasa mwanamke ana uwezo wa kusubiri mumewe hayupo? Ni muda gani mwanamke ana uwezo wa kusubiri mumewe hayupo? Hafsa anamjibu baba yake kama ni amiri almu'minina, qalat, akasema neno haya, tasbiru shahra wa shahraini wa thalatha wa fi arba'ati yanfudhu sabru. Aambia atasubiri mwanamke mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu na miezi minne. Ukianza kumalizika miezi minne, basi naam, inaondoka subra kwa mwanamke. Hivyo ambia naam. Pale pale Umar akaandika barua kwa kiongozi wa jeshi alikuwa yuko kwenye mapambano, akamwambia sasa nataka kubadilisha staili ya majeshi, waliokuwa washatimia miezi minne wote warejee, nilete viumbe wengine huko waje wakae nao miezi minne, hawa waje warudi huku waje wastareheshe wake zao miezi minne. Watu wa tablighi wanatoka miezi mingapi? Miezi minne. Na kwenye Suratul Baraa tulivyokuwa tumesoma ile fasihu fil ardi arba'ata ashhur, mwanamke anakaa eda akifua na mumewe miezi mingapi? Minne. Haujafahamu miezi minne na kitu gani mpaka watu wa tablighi wakawa wanatoka miezi minne? Sasa wewe usije ukashangaa wanatoka mwaka mzima watu wa tablighi wako wanatoka mwaka mzima. Je, mwaka mzima wamefanya kosa? Utakuja kuona katika darasa yetu ijayo, utakuja kumuona kiumbe anaitwa Abu Ubaida. Tunakuja kumzungumza Abu Ubaida, anaitwa mwaminifu wa umma huu. Tusidanganyike ndugu zangu wa Kiislamu, tufanyeni kazi ya tablighi, kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku na mchana. Hiyo ndo nusra yetu, sio Waislamu. Hauwezi kutoka, wasaidie wale wafanye kazi hiyo. Pambana nafsi yako mpaka ufike pahala nafsi ilainike iweze kutoka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum sublana, wale wote wenye kujitahidi kwa ajili yetu sisi tutawaongoza katika njia yetu sisi. Usikubali wale ukaona kama hawana maana, wallahi wana maana. Wale watu wa maajabu sana. Nilikwambieni mwaka 2018 mliasikia maajabu yaliyotokea India walipokusanyika watu wa tablighi, je, kutokezea dunia nzima watu milioni 12 wamekusanyika pahala pamoja. Milioni 12 wamekusanyika pahala pamoja. Zimetolewa hekari na hekari, watu wametoa kwa ajili ya Mungu. Hapa mpaka wapi sijui wamefanya. Yaani nimeikuta hii habari hii ilipomaliza jitimai na wote wamesikia, watu wamejipanga. Hao Wahindi tusifanye mchezo.
Wamejipanga. Ilipomaliza jitimai, uwanja ulisafishwa, akausafisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah. Ingeni kwenye mitandao katizameni kafanya nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kauleta upepo, taka zote zilizunguka hivi, zilijikusanya, afu kazikusanya hivi taka. Fanya mchezo na kazi ya tablighi wewe. Leo anakuja mtu wa tablighi, unaona kama kinyaa, anatoka India, anatoka Afghanistani, anatoka Kenya, anatoka sijui wapi. Wewe unakuja unamtukana, unamdharau, unamuona hana maana, kazi yake unaiona duni, kaacha mkee, kaacha mtoto wake. Wewe ulikuwa ndio ukapike mikate, unamwambia mkeo, hebu pika mikate ya maji, pika kitu gani, kuna wageni msikitini, uje kuwasaidia hawa. Unawadharau watu wa kheri kama wale. Unasubiri waje waimbaji ambao sisi tunawaita vioo vya jamii, kumbe waharibifu wa jamii. Mwimbaji anavaa herini, mwimbaji anavaa kidani, mwimbaji suruali kaiweka katikati ya makalio, mwimbaji katoboa mashikio kati ya herini, anaitwa kioo cha jamii, na wewe unakubali kioo cha jamii, manake mwanao ajifunze pale. Watu wa tablighi kwa kweli ni najis. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Amka ndugu yangu wa Kiislamu, mapito haya ya dunia tutakwenda zetu akhera bwana. Wale ni watu muhimu, wanafanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tukaifungua darasa hii nikasema huu mlango wa jihadi ni mpana, tutaendelea kuzungumza na kuwataja sahaba, muone kazi zao na muone masiku waliokuwa wakiyatumia, na muone na hawa ndugu zetu hawa masiku waliokuwa wanayatumia na wao, ndio utajua kwamba hii kazi inafaa na mimi nitoke. Na wallahi ukitoka utatamani kila siku unatoka, kila siku unatoka. Kwanza utaenda utatengenezwa yakini, utakuwa na yakini, na ukaribifu wako uliokuwa nao huo utazidi kuwa mkubwa zaidi baina yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si yule mwanachuoni mmoja hapa, sitaki kumtaja jina, aliokebehi yule, aliochukuliwa fi sabilillah, kenda mikoani kule, kufika mikoani umekuta kuna wenzetu dini hakuna huko ndani huko. Kufika msikiti haufunguliwi idi hadi idi. Wakaingia watu wa tablighi, wakauhuisha ule msikiti, wakausafisha. Kuusafisha kiblani kuna shimo la chatu. Amje kusikia mkasa huo? Kuna shimo la chatu bana, anafoka. Watu wa tablighi wanasema vipi? Mwenyezi Mungu atatuhifadhi, tutalala umumu. Shehe hakulala, ndo alowalinda wale watu wa tablighi, anatetemeka. Kuto huko msikitini, qala Allahu Ta'ala, qala Allahu Ta'ala. Watu wa tablighi usingizi wamepata ndani ya msikiti. Chatu nafoka kiblani kule kuna shimo. Yeye anatetemeka, maana yake hajui vipi, yani anatetemeka, ndo anadasisha Qur'ani huyo. Bingwa anadasisha Qur'ani huyo. Yeye ndo kawa mlinzi, maana yake wenzake wametulia, wamenyosha miguu, tena mguu wa kulia umepandishwa kwenye mguu wa kushoto hivi. Watu wanayakini na Allah Subhanahu wa Ta'ala. In tansurullaha yansurkum, fi'l mudhari imeingia sukuni pale, jawabu sharti ya in. In tansurullaha, iwapo kama mtamnu, subhanallah, iwapo kama mtanusuru dini ya Mwenyezi Mungu, yansurkum, naye Mwenyezi Mungu atakunusuruni. Yani atakusababisheni na nyinyi muwe katika maisha yenu mazuri, muishi kwa usalama na amani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia ya haki, atupe nguvu ya kuweza kuyaacha mabaya. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma faqihna fid din, Allahumma faqihna fid din, Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wa tafasir warzuqna ittiba'a bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.